Amani ndugu zangu haina mbadala wake. Tunaitambua Kaskazini Pemba, tunaijua vizuri Kaskazini Pemba. Hata mimi mwenzenu nilipoteuliwa na Mheshimiwa Rais kupewa dhima hii ya ukuu wa mkoa, kuna watu walibezeri, wengine wakasema wamekuja wanaume wenye nguvu, wenye uwezo. Kaskazini hii ilikuwa kuna vurugu vurugu, kuna vurumai, watu hawaelewani, watu hawazikani, yani kwamba kila jambo lilikuwa linatokea Kaskazini Pemba. Lakini nataka niwaambie, nachukua nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwanza kwa kunipa nafasi hii ya ukuu wa mkoa, lakini niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, mkiwemo nyinyi wajasiriamali, kwa kuweza kuendeleza kutunza amani ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Ndugu zangu, naitoa historia hii kwa sababu kulikuwa kuna wasiwasi mkubwa sana mwanamke kupewa dhima ndani ya mkoa huu. Kweli si kweli? Lakini nataka niwathibitishie, niwahakikishie kwamba hamtojuta kupewa kiongozi Salama Mbarouk Khatib.